Ukiwa kwenye miji mikubwa ikiwemo Dar es Salaam, usafiri wa Uber ni muhimu sana, hasa kwa kuwa una gharama nafuu ukilinganisha na taksi za kawaida. Wazo la kuanzishwa kwa Uber lilizaliwa Paris, Ufaransa mwaka 2008 na marafiki wawili ambao ni Travis Kalanick pamoja na Garrett Camp walipokutana kwenye mkutano wa masuala ya teknolojia uitwao LeWeb. Nyuma kidogo mwaka 2007 wote walikuwa wameuza makampuni yao machanga, yani startups walioyaanzisha kwa fedha nyingi. Yani waliziuza hizi kampuni kwa fedha nyingi. Kalanick alikuwa ameuza kampuni yake itwayo Red Swoosh kwa kampuni ya Akamai Technologies kwa dola milioni 19, huku Camp akiuza yake ya Stumble Upon kwa eBay kwa gharama ya dola milioni 75. Kwa hiyo kifedha walikuwa wamejaa vizuri kabisa. Inasemekana kuwa wazo la Uber lilizaliwa usiku wakati wa mkutano huo baada ya wawili hao kukosa taksi. Mwanzoni wazo lilikuwa ni kuweza kuagiza gari za limo kupitia application, yani app. Baada ya mkutano kuisha, kila mmoja akashika njia yake, lakini pindi Camp aliporudi San Francisco Marekani, aliendelea kulifikiria wazo hilo na akalipia domain ya ubercab.com. Mwaka 2009 Camp alikuwa bado ni CEO wa Stumble Upon, lakini akaanza kuiunda taratibu UberCab kama mradi wa pembeni. Lakini katika kipindi cha kiangazi mwaka huo, Camp alimshawishi Kalanick kujiunga na mradi huo. Huduma hiyo ilifanyiwa majaribio huko New York, Marekani mapema mwaka 2010 kwa kutumia magari matatu na uzinduzi rasmi ukafanyika huko San Francisco mwezi wa 5. Brian Graves aliyekuwa general manager wa Uber na mtu muhimu kabisa tangu mwanzo wa kampuni hiyo akawa CEO wa Uber Agosti 2010. Disemba 2010 Kalanick akachukua tena nafasi ya CEO huku Graves akawa afisa mtendaji mkuu, yani COO, na mjumbe wa bodi. Urahisi wa kuita gari ukaongeza umaarufu wa app hiyo. Kwa kubonyeza kitufe tu gari zinaitwa. Mfumo wa GPS unatambua eneo na gharama ya usafiri inatokea automatic. Hakuna haja ya kujadiliana. Nipunguzie, sijui hiyo ni kubwa, no. Kama ambavyo Uber unavyoifahamu. Ukifika anabonyeza pale kwenye simu yake dereva, bana 10,000 na kudai. Kwa hiyo unalipa, hakuna shida. Oktoba 2010 ilipewa fedha za uwezeshaji kiasi cha dola milioni 1.25 ulioongozwa na First Round Capital. Oktoba 2010 kampuni ilipewa amri ya kusitisha kazi zake kutoka kwa mamlaka ya usafiri ya jiji la San Francisco. Tatizo lilikuwa ni neno cab kwenye jina la UberCab. Kampuni hiyo ikaamua kufupisha jina lake na wakaanza kujiita Uber, na kisha wakanunua domain name ya uber.com kutoka kwa Universal Music Group waliokuwa wakishikilia. Wajua hizi domain, kwa mfano labda mimi naweza kusema nataka website yangu ya skywalker.com. Naamini kabisa kuna mtu anayo hii, kwa hiyo siwezi kuipata. Lakini kama nang'ang'ania sana nipate, basi namtafuta huyo mtu, namlipa fedha, ananikabidhi hiyo domain. So hiki ndicho ambacho alikifanya Uber kwa kuwalipa Universal Music Group ambao walikuwa wameihodhi hiyo uber.com. Mwaka 2011 ulikuwa mwaka muhimu kwa ukuaji wa Uber. Mapema mwaka huo kampuni hiyo ilikusanya kiasi cha dola milioni 11 kupitia uchangishwaji ulioongozwa na Benchmark Capital na kupanua huduma yake katika miji ya New York Marekani, Seattle, Boston, Chicago, Washington DC pamoja na Paris, Ufaransa. Disemba mwaka 2011 kwenye mkutano mwingine wa LeWeb, Kalanick alitangaza kuwa Uber ilikusanya dola milioni 37 kutoka kwa Menlo Ventures, Jeff Bezos pamoja na Goldman Sachs. Mwaka 2012 kampuni ilianzisha UberX ambayo ilitoa huduma ya magari ya bei rahisi. Juni 2016 Uber ilikusanya kiasi cha dola bilioni 3.5 kutoka kwa Wealth Fund ya Saudi Arabia. Pamoja na kwamba Uber haikuwa kampuni ya umma na haina ulazima wa kuripoti mapato yake, Aprili mwaka 2017 Uber iliweka wazi masuala yake ya kifedha kupitia Bloomberg na kuripoti hasara ya dunia nzima ya dola bilioni 3.8 kwa mwaka 2016. Kupanuka kwa Uber duniani kulikumbana na upinzani mkubwa sana. Mwaka 2014 madereva wa taksi katika miji ya London, Berlin, Paris na Madrid waliandamana kuipinga Uber. Makampuni ya taksi yalilalamika kuwa kitendo cha Uber kukwepa ada za kibali na kuzikwepa sheria za maeneo husika ilitengeneza ushindani usio sawa. Kesi hiyo ilisikilizwa na moja ya mahakama kubwa za Ulaya Disemba 2016. Uber ikapoteza leseni yake jijini London ambako kampuni ilikuwa imesajili madereva zaidi ya 40,000 mpaka kufikia Oktoba 2017. Hata hivyo, Juni 16 mwaka 2018, jaji wa London alitengua hukumu hiyo na kuiruhusu Uber iendelee kufanya kazi kwa leseni ya miezi 15 ambayo ilikuwa na masharti.
Pamoja na vikwazo vya hapa na pale na upinzani kutoka kwa huduma zinazofanana kwa mfano kama Lyft na zingine, hadi mwaka 2019 Uber ilikuwa na watumiaji zaidi ya milioni 110 duniani kote. Kwa Marekani inashikilia asilimia 67 ya soko la huduma ya magari ya kuchangia. Pia licha ya Mei 10, 2019 kampuni hiyo kuwa ya umma kwa maana ya kuuza hisa zake, Uber imekuwa ikiendeshwa kwa hasara, ambapo katika robo mbili za mwanzo mwaka jana ilipata hasara ya takriban dola bilioni 6.2 kwa Marekani. Hasara hiyo sio kikwazo kwa Uber kwa kuwa imeendelea kuboresha huduma zake, ikiwa ni pamoja na kuongeza Uber Eats kwa ajili ya wateja kuagiza chakula na vitu vingi na zingine. Pia imetengeneza ajira kwa madereva wengi duniani, Tanzania ikiwa mojawapo. Madereva wengi sana, wengine ni wanafunzi, wengine wana kazi zingine, lakini jioni wanachukua gari zao wanaanza kufanya kazi ya Uber, kwa hiyo wanapata kipato na imekuwa ni ajira sana. Lakini wao kama Uber kikweli wamekuwa wakijiendesha kwa hasara, na hiyo ina inspire sana kwamba watu wanakata tamaa mapema sana katika biashara zao bila kuwa na ule moyo wa kusema kwamba you never know, baadaye inaweza nikaanza kupata faida. Na unaona kwamba pamoja na kwamba Uber yeye yenyewe kama kampuni inapata hasara, lakini imeweza kusababisha ajira kwa watu wengi sana duniani. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia wanarudisha kwa jamii kwa kile wanachokifanya.